Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Shamba ni nani?
Tuko wengi, sisi tuko wengi wenye mashamba.
Aliyekunyang'anya hilo shamba ni nani?
Aliyekuja ni mkurugenzi ndo aliyetuambia wa wilaya Hanang.
Wa wapi? Wa wilaya Hanang. Haya, mkurugenzi, turudishie shamba letu. Yuko wapi? Mkurugenzi wa Hanang. Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 2013.
Mzee, si unaona kabisa tukiongea tunaweka hivi mic. Sasa ukiweka hivi.
Mwaka 2013. Na mashamba hayo tuligawiwa na serikali mwaka 1975 kwenye operation. Tukaendelea kuyahudumia na kuyatunza.
Huyu ashakuja alikunyang'anya shamba. Huyu hapa, muulize shamba langu liko wapi?
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kama ni fidia mnanilipa lini? Huyu hapa.
Nyo.
Maswali yake muulize huyu hapa.
Nakuuliza mkurugenzi, wewe najua ni mgeni ulikuja hapa, lakini najua
Umeanza sasa kutetea.
najua kuna kumbukumbu kwenye ofisi yako. Sisi tunazo kumbukumbu tuliofika kwa mkurugenzi, naye tunaye hapa. Alisema ataendelea kuangalia na kuja kutulipa.
Mzee, unadai shamba au unataka kutoa maelezo?
Tunadai shamba. Tunadai shamba.
Muda ni mchache, mwambie shamba langu la sehemu fulani limechukuliwa mwaka fulani na tulikubaliana kifanyike kitu fulani, mpaka sasa sijapata au nimepata nusu.
Sawa. Hatujapata hata kidogo, hata hatua moja.
Muulize sasa huyu.
Mkurugenzi, mashamba yetu iliyochukuliwa ikajengewa mradi na sisi hatukupewa fidia yoyote mashamba, tumebaki hivi vijia, mashamba yetu yako wapi? Kama tupe mashamba yetu.
Akupe kuongea ni kazi. Haya, unadaiwa mashamba mzee.
Mheshimiwa Mwenezi, niombe nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi mdogo kuhusiana na shamba hilo.
Ndio.
Ni kweli kwamba wananchi hawa wa kijiji cha Endagau wamekusanyika na wana umoja wao katika eneo lile la kilimo ambalo wanamiliki maeneo hayo. Nilipokuwa nimefika, bahati nzuri niliwatembelea kwa muda mfupi na niliwaahidi kurudi pale ili kuweza kuwapa ufafanuzi tukiwa na wizara husika. Kwa utaratibu uliofanyika ni kwamba Wizara ya Kilimo chini ya Tume ya Umwagiliaji walianzisha mradi wa umwagiliaji ambao lengo ni kuwasaidia wananchi wa eneo lile ili ijenge miundombinu, shughuli za kilimo cha umwagiliaji zifanyike kwa ufanisi.
Mkurugenzi, muda wangu ni mchache, nataka kusikiza watu.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Shamba lake.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Ndio nachosema usinipe speech hapa, usinipe hotuba. Nachotaka kujua shamba liko wapi, ana haki hana haki, kama ni palini, ndio swali letu.
Hayuko peke yake. Nimewasiliana na mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji jana na leo. Amesema atakuja Jumamosi au Ijumaa. Ataonana na uongozi wa wilaya, na sasa wametangaza tenda ya eneo hilo kulilima na kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa Endagau.
Hivi umeelewa swali letu lakini?
Lakini naomba nimalizie mheshimiwa.
Unatusumbua sasa.
Naam.
Umeelewa swali lakini?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Sasa mbona unatupiga story?
Sababu makubaliano yako kati ya Wizara ya Kilimo.
Unatupigisha story brother. Umeelewa swali? Hayo maeneo ya hawa wazee kama yamechukuliwa, kuna fidia?
Ndio.
Hakuna fidia? Kama kuna fidia, wanalipwa lini? Hasa kutuambia anakuja waanze kuweka mitambo ya umwagiliaji, inamsaidia nini huyu anayedai haki yake?
Hainisaidii kitu.
Basi naomba nimalizie kwamba kwa mujibu wa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji amesema hakuna fidia, na wao watakapokuja, endapo wananchi wa Endagau hawahitaji hiyo fidia, basi na mradi wataiambia serikali ufutwe. Ndio majibu ya mkurugenzi.
Sasa wewe na wewe
Ndio.
sio mtu mzuri. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yaani huyu Anaweza akafanya hata jambo jema likawa jambo baya. Akakae bana.
Nashukuru mheshimiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.